Wale mnaofahamu waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji yuko peke yake, atalukaluka hapo, atapiga madogoli mpaka azame ulimwengu wa roho. Ni Wakristo wangapi? Ni wana maombi wangapi? Leo mnasikia mambo ya kiroho kwenu ni ndoto, hamwezi kuingia rohoni. Kwa nini hamwezi kuingia rohoni? Kwa sababu huwezi kukutana na Mungu kizembe, lazima ukubali kuzama rohoni. Kuna watu mko hapa, Roho Mtakatifu kwako ni hadithi, Roho Mtakatifu kwako haeleweki. Kwa nini hauelewi? Ni kwa sababu haujawahi kujiachilia kwa Bwana, haujawahi kuachilia maisha yako ukamwabudu Mungu, na Mungu akasema naam, nimeisikia ibada kutoka moyoni mwa mtoto wangu. Na unajua unajikwamisha mwenyewe, unajikwamisha mwenyewe. Au sababu ya pili ya kushindwa kumpa Mungu ibada, unashindwa kumpa Mungu ibada kwa sababu umefanikiwa. Kumbukumbu ya Torati 8:7, na hasa ukisoma mstari wa 11, wewe kasome kuanzia 7, lakini mimi nasoma mstari wa 11, unasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ni kuamruzo leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Mtu anaweza akamsahau Mungu kwa sababu ya mafanikio. Unamsahau Mungu kwa sababu una afya. Unamsahau Mungu kwa sababu hauumwi. Unamsahau Mungu kwa sababu watoto wako wote wanaenda shule. Unamsahau Mungu. Unamfahamu mtu mmoja alienda kwa nabii akaulizwa tukuombee nini? Akasema sina shida yoyote, nina hela, nina cheo, sina shida yoyote. Kiburi cha mali. Alisahau kwamba hata hana mtoto. Aliona hana shida yoyote. Sasa kuna wakati na hapa na nikwambie pia kama haujui, moja ya vita kubwa sana iliyoko ulimwengu wa roho inayopiganwa kwa namna ya hatari sana ni shetani kuweka zuio wewe usimiliki mali. Kwa nini? Kwa sababu anajua ukimiliki mali, ukimiliki vitu, ukimiliki na kutawala, kumiliki na kutawala ni nyenzo muhimu sana katika ibada. Kwa hiyo hata ikitokea tu unaanza kumiliki na kutawala, ataanza kukutengenezea karatiba kanako kuwekea zuio la kumpa Mungu ibada, ili siku moja wewe mwenyewe moyoni mwako uone umeingia kwenye mgogoro, kwamba ukiingia katika ulimwengu wa roho nataka kuomba, Mungu anakuambia okay, zamani ulikuwa unaniabudu, nimekupa duka umeniacha, nilikuwa unaniabudu, nimekupa kazi umeniacha. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ya mtu ni nyenzo muhimu sana kwenye masuala ya ibada. Unasema mchungaji, unataka kusema nini? Sikiza nikwambie, fikiria. Labda sasa tunahitaji kinanda cha milioni 5. Tungekuwa tuna mtu hapo uchumi wake ni milioni 100, tungeshakuwa na kinanda, drums, vyombo vya kisasa. Kwa nini? Ni kwa sababu uchumi ni nyenzo muhimu. Kwa hiyo shetani anaweka zuio, na inawezekana wewe unauendea uchumi kwa shida zako, unauendea uchumi kama individual, unafikiria uchumi unakuhusu wewe. Sio kweli. Uchumi ni silaha. Ndio maana anasema usimsahau Mungu, ndio anayekupa nguvu za kupata utajiri. Ili nini? Ili aimarishe agano lake. Anawezaje kuimarisha agano? Ana agano gani na wewe? Agano lake umwabudu, kwamba utamtumikia, kwamba utampenda, kwamba wewe utamtumikia Mungu kwa nguvu zako, kwa mali zako, kwa akili zako. Ndio agano ulilonalo. Shetani anajua ukifanikiwa na ukamwabudu Mungu ni pigo kubwa sana kwake. Kwa sababu ukiwa na fedha utakuwa tu unaenda ofisini kwa mchungaji, unamwambia mchungaji, niambie bajeti ya semina inayokuja. Nataka wiki ijayo tuwe na semina, nataka tufanye PA. Mchungaji anakaa na kamati, anakuambia bajeti yake ni milioni 5. Unasema hamna shida, hiyo nitatoa yote.
Unakaa tu unasema, mchungaji, andaeni mkutano, niambieni tukiita waimbaji ni shilingi ngapi? Anasema okay, tutaita waimbaji hapa Ifakara, tutaleta mhubiri wa kimataifa, tunaweka uwanja wa taifa pale, tutafanya. Kwa nini? Nitalipa yote. Unaweza ukaelewa ulimwengu huu ukisikia umeharibiwa, ukisikia umeharibiwa, nyenzo mojawapo ambayo shetani anaitumia ni uchumi. Anaotumia ni kumiliki na kutawala. Akishamiliki malango ya fedha, akishamiliki malango. Ndio maana nataka niwaambie wanangu, swala la uchumi ni swala la kiroho. Asije akakudanganya mtu kwamba hatuhitaji kuwa na hela kwa sababu sisi tunaenda mbinguni. Tutaenda ndio, lakini tutatumikaje hapa duniani? Tunahitaji kanisa lipigwe rangi, lifanyiwe vitu vya hatari. Haleluya! Kama hatuko vizuri kwenye uchumi, kitu gani kinatokea? Utakuwa unaenda mbele za Mungu huku umeweka mikono nyuma, unaona kama kila kitu hakiwezekani. Utakuwa unamwabudu Mungu pamoja na manunguniko. Ukisikia mimi ni mwaka mzima ninakusemesha juu ya uchumi, uwe na uhakika kuna wito wa Mungu mkubwa juu yako, juu ya kumtumikia Mungu. Anataka uhame kutoka kwenye kiwango kimoja cha utumishi na uingie kwenye kiwango kingine cha utumishi. Sema amen. Nataka nirudie tena kwa msisitizo unisikie. Na hadi kwambie uchumi ni nyenzo muhimu. Sikia niwaambie nyewe watu. Mnaingia kwenye mitandao mnaona. Mnaona walioko kwenye ukambi ya giza wanavyo publish vitu vyao. Leo wana publish tumejenga gorofa. Wana publish nimenunua ndege. Ukicheki ile mali wanafanyia nini? Wanapakiana, wanaenda kuspendi Dubai, wanaenda kuspendi wapi? Manake inafanya kazi kwenye kambi ya giza. Na kwa nini wana publish? Wana publish ili watu wajue kwamba upande walioko una nguvu. Cheki sisi tunavyofikiria. Sisi tunafikiria ukisikia mchungaji kanunua ndege ni Freemason. Ukisikia mchungaji ana V8, huyu anapenda sana hela. Sikieni waambie watumishi wa Bwana. Sikieni waambie watumishi wa Bwana. Hapa saa hii tunaongea saa hii, ukiwa na hela, ukiwa uko vizuri kiuchumi na Mungu yuko ndani yako, roho ya ibada iko ndani yako, unaweza kusababisha mji huu mzima ukaokolewa. Wewe utakuwa sababu. Kwa nini? Na kwa sababu ukitaka sasa hivi kwenda kuhubiri Katavi, unapanda ndege yako unaenda kuhubiri. Ukitaka kuwakusanya watu, unanunua vyombo vya kisasa. Na ndio maana sasa hivi mnisikilize. Moja ya watu walioko kwenye hatari sana ni watu wenye Mungu ndani na wanaowaza uchumi. Shetani anawaangalia kwa jicho la hivi, jicho la tatu la 16, sijui ni la ngapi. Shetani kati ya watu anaofikiria kuwaogopa na ambao wanatishia usalama kuzimu, moja ya makanisa ambayo yanaweza kutishia usalama kuzimu ni yale yanayofikiria kuwa vizuri kiuchumi, lakini pia kusimama kwenye Injili. Ndio maana shetani anawinda sana. Akiona kanisa linaanza kukua kiuchumi, analiweka bize na mambo ambayo hayaleti matokeo kwenye mwili wa Kristo. Ghafla walikuwa wanaanza kuwaza Injili, wanaanza kuwa na shule peke yake, wanawaza kuwa na mahosteli, na wanatumia bajeti yote kutengeneza vitu vya kijamii ambavyo hata ukienda kwenye hivyo vitu walivyotengeneza hakuna mkakati wa kumzalia Yesu matunda. Na ghafla zinatumika hela nyingi sana kutengeneza social value, kutengeneza thamani za kijamii kuliko kutengeneza kitu cha ufalme wa Mungu. Na ghafla watu walioko kwenye baraza la wazee, watu walioko hapo wanaona mkitumia fedha milioni 12 kwenye mkutano, milioni 8 kwenye semina, mnafanya matumizi mabaya.